Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukubali kuleta 10% in the altar. Ama kwa madhabahu, maisha ya wengi itapona. Kikataa nayo itaenda ifike 8,000, simu yako iende. Hebu nione mtu anayepoteza simu hapa, kisimu kikubwa kizuri. Na msidanganye. Si Mungu anasema vyema nitatoboa mifuko. Nini kimwagike? Simu, pesa, nini kingine? Nini kinatoshea kwa mfuko? Kutaka kwenda mahasara katika ulimwengu wa Mungu, kataa na tithe. Kataa nayo, ataondoa face, utagongwa sawa sawa. Kanisa ya Roho unafaa kukaa miaka mingi sana bila kugusana na madawa, iwapo utatii Jehova. Magonjwa yenye hata haiponi inagojekaga, huwaga inapata Wamisri. Hiyo ni Exodus 15 pale 22 kiteremka. Maji ilipofanywa mazuri ya Mara ikakunywika, nao wakaambiwa na Mungu, mkinitii sauti yangu, mkiitii na mkiheshimu na mkiendelea kufanya kama venye nasema kama Jehova, nanyi sitafanya mgojeke magonjwa ya Misri. Kwa hivyo njia njema ya kuondoa magonjwa kwa familiani, njia njema ya kuondoa umaskini, njia njema ya kuondoa hiyo mambo yote mabaya ni kutii na ile mambo Mungu ametuambia tutii nayo. Na haswa tithing, tena ni tithing. Simsalimie mwambie tithing. Haleluya. Wachungaji msilalage kanisani sababu ya hizi ministry itawaua. Hizi ministry isifanye ulale katika kanisani kila saa. Kama ni mzee kama mimi, hapana, utatupa bibi. Kanisa usijue na hii kazi. Do the necessary. Naye Mungu afanye kazi yake. Kama tithing ni ya kulinda mambo, si utithe mambo ilindwe. Na ulale kwako vizuri na watoto na Bwana na familia yako iwe mzuri. Shida ukiita wachungaji wengi kwako wakuombee mbele ya washirika kila saa mara 5 mwaka. Mimi wakati niliita Canon nilimuita mwezi wa pili tarehe 6 nikiwa na birthday. Mwambie birthday yangu nataka ibadilishe maisha yangu kabisa. Yaani na nikamwambia venye nataka kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Yaani church yetu watu wanajua ile hall tunakuaga nao, tulikuta watu wengine wakikaa huko ndani. Nilikuwa naishi huko ndani. Tukachukua room mbili. Mimi ni mtu wa Mungu, kwa hivyo niko na mbinu za kuondoa watu karibu na mimi nitukuse Mungu. Kaenda nikiomba, kanisa kipanuka, kanisa kipanuka, kanisa kipanuka. Inapopanuka neighbor anaondoka mmoja. Inapopanuka tena finally na mmoja alikuwa kuondolewa na maombi ni shida. Na alikuwa anatukanana mpaka washirika wangu walikuwa wanasikia kumbox mpaka na mwili wakati mwingine. Tulienda fasting ya siku 3 mara 2 mfululizo, bado haondoki. Ndio Mungu nikamwambia siombi tena sababu si nisaomba. Mungu akaniambia inua ibada. Kulikuwa tarehe 6 mwezi wa pili huu mwaka. Nikainua, ilikuwa birthday yangu, tulisherehekea birthday, kanisa ikawapewa, nikaitizwa kondoo na huyu mchungaji na nikaipeana. Kondoo ni kusema weke elfu zaidi ya 5 hapo ndani isitoshe kwa bahasha. Niligharimika hiyo siku sababu nilinunulia my mom nguo, my daddy nguo, kwa kina bibi, hiyo mambo yote, na nikapea watu chakula wakakula, na hakuna kitu niliwadai wakienda nyumbani. By the way, ukiitana birthday, alafu watu wakule na wakunywe, alafu wenye umeita wakupe pesa, hiyo birthday haiko tena. Si umewahusia chakula? Si ndio unasherehekea birthday? Si ndio unataka kubarikiwa? Watu wakule mashida yako, alafu urudi nyuma uwaitishe. Ukiona mtu ako na birthday na after birthday anadai mabahasha, hiyo sio birthday. Hiyo ni mchezo mwingi. Ama chai ya mtoto na bado unataka pesa. Ama kufunguliwa nyumba ifunguliwe na unataka pia upewe pesa. Si nyumba ni yako na imeisha. Si watu wakule mashida wewe nayo ubarikiwe. Mzee yule kama kuna kitu anashika. Unajua kuna washirika nimekuta wengine wanaweza chokeza kanisa mchungaji. Niko na chai ya mtoto. Haletaki tairi hapa. Akikaka Hiyo ni birthday, iko na birthday ya mtoto, niko na chai yake. Unakuta mtu hata anaweza graduate driving ya itane. A graduate driving ya itane. Kanisa nyingi zimechokezwa na wale watu ambao wanapenda pesa za madharau dharau. Yaani pesa ambazo ni mbaya, pesa hafai kupokea. Haleluya. Ndio ukono taragira baadhi ni witanire iriyo na ndugetia ndubia. Unaweza kuitisha watu umeuzia chakula. Hiyo ni hoteli uko umefungua masaa fulani. Wacheni kuchokeza kanisa. Tuitie graduation ya university. Na Bible college ukimaliza mwaka mzima. Nini? Na PhD na mambo kama hayo. Ndio mambo zidi kuendelea vizuri. Hey, hiyo kamera ushunguze hiyo na utazidi kubarikiwa, utazidi kutendewa mambo mema. Muulize neighbor kama tunaelewana. Muulize hiyo neighbor kama tunaelewana. Bwana asifiwe. Tithing iletwe kanisani na pia dhabihu kama venye tumeleta shukurani hapa leo. Hii Disemba wacha kuomba Mungu mara nyingi mambo mingi. Kutoka Januari, Februari, March, mwezi wa 9, wa 10, na bado unaomba mwaka ukiisha. It is time for Thanksgiving. Unaenda mlima kuomba nini? Ati nchi yetu iwe na amani, ombea kwa nyumba. Ai. Unakuta Christmas mtu ameamkia fasting. Na Januari hakuweza kuomba na mwezi wa 5 na wa 7. Ona tutigithirie. Siku ya chapo ni ya chapo. Mahali tumefika, kanisa yote iliyo na kanisa yote iliyo na kweli na huu ni muda wa kushukuru, sababu Mungu anatoke tokemo fore muno hinya wake. This time for Thanksgiving from January to December. Leo ni tarehe 16. This time for Thanksgiving for what he has done for us this year. Rĩu kĩo twĩ gũkũ tondũ wa ngatho. Tũmwĩre ũcio twĩ gũkũ tondũ wa ngatho. Musalimie mwambie tuko hapa sababu ya shukurani. Haleluya. Zaka itolewe kamili na pia tutoe dhabihu ya shukurani hiyo. Firstborn wainuliwe madhabahu ya redeeming. Hii ni ukijenga mambo kama inakuwa mazuri. Kwa hivyo iletwe yote mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza hapa sababu ya Mungu, maana inasema nikimaliza tu. Nanyi ni mmelaaniwa kwa laana. Maana mmeniibia mimi na taifa hili lote. Taifa ni kusema boma yako, taifa ni kusema hapo unashishi, hiyo maisha yako lote, mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Ni hivyo uchuke laana ya Mungu. Leteni zaka kamili. Kwa hivyo fungu la 10, ukijua unafaa kutoa 1000, utoe 50 from this time, jua ya kwamba it is not well signed. Wewe niwe weka ũrĩa ũkwenda, Ngai ndarĩ ha. God is not there. Niĩ ndona ici Ngai. Do it completely. Hallelujah. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Au la, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya mizabibu yenu, wala mazao ya mizabibu yenu, wala mizabibu yenu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote wataiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Hebu angalia nipa uso, mwambie angalia nipa uso. Mwangalie uso kabisa. Mwambie unaona venye tumeachana leo. Tukikutana next December ya 2024, uwe na sura inapendeza. Sura inapendeza ni kusema uwe na maguo ingine, sio umekuja nayo hapa leo. Ukienda ukule vizuri, unywe vizuri. Next year mchungaji na expect kuja hapa na magari zetu. The way I'm seeing things. Hallelujah. Aiya ni amesema atafungua madirisha. Atumwagie. Next year.
Watiifu na wenye wakitoka hapa wataenda kumtii Jehova. Tukikutana hapa next year December wakati kama huu, ama ile tarehe Mungu ataona ikiwa njema, kuna watu tunakuja hapa na magari yetu. Haleluya! Hapa kuna kanisa zitakuwa kwa television. Bwana asifiwe. Hata kama sio televisheni zetu binafsi, tutaikia za wenyewe kwanza. Haleluya! Na ukiwa hapa kama mchungaji, simu ya kanisa yako ama mahubiri yako hayuko Facebook, hayuko YouTube, wewe ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Nĩkĩ ũreka na hau wĩhithĩte? Kanisa yako unasema Bwana asifiwe. Mahubiri mingi, ushuhuda mwingi. Where is that church now? Jehova akasema go the whole world. Na wewe na hau ngurumo. Na ilo cokiehera. Tagithire pastor ũcio kumwĩra hera hau. Koja watu wakati umetulia wanakuona kwa ubani na masimu. Wakifungulia wanaona TV yako hapo. Hata nyinyi mko na YouTube, Canon yako hapo, Canon Bishop, Canon Samuel Bishop, hiyo iko hapo ukienda. Subscribe my friend. Tazama alafu subscribe. Emmanuel Breakthrough Gospel, it is there. Subscribe. Tau Canon Bishop nikimalizia. Hebu simama tu sababu Mungu anakupenda. Canon Bishop au ukiambiwa wa subscribe, wa subscribe, wa subscribe. Wakati mwingine wanasema nitumie data. Lakini wakisikia ati ndio unaona kairitu kere na ni maheni. Hebu fungulia YouTube. No, unaona ile Canon Bishop ule. Hauma na kairitu na media ni irekira imundu ingi hau. Iguo no yo no cambio muno. No thaa icio ũngĩrwo kwĩna thayũ, hebu subscribe ya mchungaji, mtafutie subscriber. Ndendata kwa kuhotha tu ukamutura. Na kama uko na simu hapa, ulizie mtu yote hapa ako na simu na yani ako na mahubiri na iko YouTube, usubscribe leo. Hiyo ni njĩra ya kuhotha na kũnyitĩrĩra wĩra. Ndaiga ũũ sababu tunaombewa hapa na Canon Bishop wetu. Sababu tumeleta shukrani. O ũrĩa ihana tondũ bũrũri ũkoretwo wĩ mũritũ, tũkire ũrĩa kũhana, ĩyo cio twĩ gũkũ. Niĩ kaba we ũkire o ũguo hana. Kumekuwa kuzito lakini lazima maisha isonge mbele. Lazima tukujie baraka. Haleluya. There is God in heaven. Nataka niseme hivi, kanisa yao kama mchungaji, merute na kuria.